Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Katika moja ya taarifa za kimichezo ambazo tuko nazo ni juu ya kiungo wa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, Abdulaziz Makame maarufu kama Abui. Yeye tayari ameshaweza kumwaga wino kwenye klabu ya Yanga. Kumbuka mchezaji huyu basi ni moja ya mchezaji mwenye kujiamini sana sana sana. Ni moja ya mchezaji ambao alishawahi kusaini kandarasi na klabu ya Simba, lakini kutokana na majeruhi Simba basi wakaweza kuweza tena kumtumia, wakafuta naye kandarasi. Na pia basi nikwambie kuhusiana na Abdulaziz Makame maarufu kama Abui, ameweza kufunguka mengi kweli kweli kwenye moja ya interview aliyofanya na moja ya kituo cha television cha TV online cha huko Zanzibar, na kubwa zaidi amezungumzia juu yake yeye na sakata la kuihama klabu ya Simba ilikuwa jikwaje na hadi sasa hivi kujitangaza kwa mchezaji huru, hivyo kusaini kandarasi na klabu ya Yanga. Amezungumza mengi sana sana Abdulaziz Makame. Kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, hii itawafaa zaidi. Tayari ni mali ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa Yanga, na tutashuhudia msimu ujao atashuka dimbani akiwa na uzi wa njano na kijani.
Sikuamua kurudi Simba kwa maana vilikuwa vilabu vingi vipo vya kucheza professional. Siwezi kuja kucheza Tanzania kiukweli. Kama kuna timu za kiprofessional za kwenda kucheza, siwezi kuja kucheza Tanzania. Na ndio maana sikujibu chochote wala sikutaka kusema kitu chochote. Matatizo yalikuwepo kiukweli, nilikuwa nadai, lakini kwenye mkataba tumesameheana vyote kwamba mimi nimesamehe pesa zangu zote ambazo za mshahara nadai, na wao wamenisamehe mimi kuhusu mkataba kwamba si mchezaji wao tena, ndio kipengele hicho. Kiukweli timu ya kwanza mimi kunipigia simu kwamba inahitaji msaada wangu, Azam. Unanifahamu? Mpaka mwisho mimi kama kesho naongea na kiongozi wa Azam ili niondoke. Simba, Yanga zikanipigia simu zote. Unanifahamu eh? Yeah. Sema sikutaka kuangalia bwana timu ipi bora kwangu au nikamfuata mtu fulani pale rafiki yangu nini, hamna. Nimeangalia mimi mwenyewe usawa, kwa sababu mimi kama mchezaji naweza kusema bwana mimi nikienda timu ile pale uhakika nacheza, timu ile pale kidogo itakuwa mtihani, timu ile pale itakuwa mtihani. Timu hii ambayo mimi nimeenda ndio sahihi kwangu, ndio timu ambayo nitafanya kazi na Tanzania nzima itaelewa. Mimi nina imani kitu kimoja kwenye mpira, jinsi performance yako utavyoionyesha na kocha jinsi atavyoipokea performance yako, na imani nafasi utaipata na jitihada zako mwenyewe. Kama mchezaji hapo unatakiwa utulize kichwa na ujue nini unaenda kukifanya. Mimi nina imani nitafanya, yani nitaenda kupambana vizuri tu. Nafasi ya timu kuna wachezaji wengi wazuri, umenifahamu, wana uwezo mkubwa sana, lakini nitakwenda pale kupambana na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kucheza, kwa sababu mchezaji kama mchezaji unasajili timu, sio kwenda kukaa nje, kwenda kucheza. Unajua kitu kimoja, nimeenda Simba, hakuna hata kocha mmoja ambaye alokuja, kwa sababu nipo Simba wamebadilika makocha design nyingi. Hakuna hata kocha mmoja ambaye haijui performance yangu nikoje, lakini ni kuamini, kwa sababu nimeenda Simba mimi ni mdogo, umenifahamu? Kila kocha ambaye anakuja anajua performance yangu, lakini kuamini ndo mtihani. Lakini sasa hivi narudi tena bara, na imani sitofanya masiara, sitofanya utoto, kwa sababu najua maisha, umenifahamu? Najua maisha na najua nini naenda kukifanya sasa hizi. Kwa sababu kila mchezaji Tanzania anafanya vizuri kwa ajili ya kuitwa national team. Yeah. Nionyeshe performance nzuri sana, kwa sababu uwezo wa mtu haujifichi, nalijua inajulikana wazi. Kwa hiyo nikionyesha uwezo, performance yangu nzuri, hakuna kipengele ambacho, hakuna kitu ambacho kitakwamisha mimi sito timu ya taifa. Mimi siwezi kukaa nikasema sijui anasaidia umana, mimi naangalia utaifa wangu, tunaenda kufanya nini, na nina imani kwa uwezo wake Allah tutaenda, watu watapambana vizuri na tutafika hatua nzuri. Hata sisi tuna Samatta kafanya vizuri timu yake, kwenye timu yake, tunajivunia. Hata mimi nimefurahi pia kwa sababu Fei rafiki yangu, mshikaji wangu sana tena, zaidi ya sana. Yaani zaidi ya mtu anafikiria, kama ndugu yangu yani tunavyoishi. Nafurahi sana na naweza kusema naye ni mtu mmoja ambaye alionisukuma mimi mpaka nikaenda Yanga Afrika. Kwa sababu nishamzoea, tushazoeana, kwa sababu anapokuwa yeye na mimi nipo, basi inakuwa hakuna kitu ambacho kinakosekana. Naomba kuwashukuru mashabiki wangu wote ambao wananipenda mimi na timu zangu zote ambazo nilipitia, haswa haswa mafunzo.
Kiukweli, yani mtu usema ukweli wake, mafunzo naipenda sana. Umenifahamu? Na washukuru pia wachezaji pamoja na viongozi. Tuliokoseana naomba wanisamehe sana, na walichonikosea ni mwasamehe. Wajue kwamba maisha ya mpira, kesho tupo, kesho tunaondoka, kesho kutwa tunarudi. Wasichukulie dukuduku la moyoni kwamba hivi kuna hivi hivi, hamna kukoseana, ipo kukwaruzana binadamu ima.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.